Kagame. Tanda hema juu yetu Baba, tukamate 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 Kagame. Kagame. Tanda hema juu yetu Baba, tukamate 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 Kagame.
Naam, okay. Karibu sana ndugu mtazamaji Baraka1 TV. Na nashukuru, nafikiri tuko wote kwa pamoja ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa 4 2025. Na majira yetu ni saa 6 kama unavyojua saa 6 tunakuwa tuko na muda mzuri ambao tunakutana kwa ajili ya kuweza kujadili mambo kadha wa kadha, na hii ni wakati ambao tunafanya kile kitu inaitwa habari na maelezo. Ya unapata habari pia huku unakuwa unapata maelezo ya kudhibitisha yale yote ambayo yako yanazidi kurindima nchini kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up kwa wote ambao wako Canada, ambao wako Australia, ambao wako USA, ambao wako South Africa, ambao wako Central na East Africa, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. M23 wameweza kupata kipigo kizuri sana maeneo ya Walikale, maeneo ya Nyangezi, Masisi. So mambo yanakuwa ni magumu sana kwao. Ya tutajifokalizia hii katika hili swala na ili tuweze kuzungumzia maeneo mbalimbali ya mapigano jinsi yamekuwa yakiendelea. So tutaanza wapi Nyangezi, afu tutaingia Walikale jinsi jamaa wanaishiwa munition, wanaishiwa chakula, wanakosa chakula. Unajua wale ni watoto wa mama viskuti, kwa hiyo ukikosa chakula wanahangaika, lakini sisi tunapiganaka huku tuko na makopa, huko na makopa yako mbili mumfuko, lakini kazi iko inaendelea. Na pia Masisi, kitendo cha kuweza kuangusha drone yenye thamani kubwa, na imekuwa ni kazi kubwa ambayo Janvier Karera, General Janvier Karera wa CPLS ameweza kufanya, na hivyo imeweza kuwapa ushindi mkubwa waza waza. So karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana Biondo Kilamba Mawe. Bwana salama kule ndugu yangu, nafikiri mambo ni sawa sana. Ya mzee wa State of Maine, mambo sio mabaya sana. Ejide Kizenga pia nafikiri sio mbaya. Shaban King Sele, big up sana bo kwa yote ambayo uko unafanya. Dieudonné Butoto Meshak, big up sana ndugu yangu. Oh, Jacques Bahati, big up sana. Ankis Kandeki, big up sana. Dafeza Daletisha, big up sana. Kuna ujumbe mmoja hapo kutoka kwa dadangu mmoja hivi ambaye anasema, anazungumzia wa nani, FARDC ambao wako wanataka kuleta manyanga juu ya hii kwamba kutaka waanze kurekipere tena Uvira, wadirije Uvira, waanze kuchukua mataksi vitu gani. So wanawaambia watu waache hiyo black, waache huo mzaa kabisa. So wana dada, ujumbe wako umefika, ujumbe wako umefika vizuri sana. Nafikiri hakuna ambacho kitaharibika. So ndugu zangu wote kokote ambako mko mnatusikiza, Nafikiri tuko vizuri sana. Kikubwa tu ni kwamba tembelea pia Baraka1 TV Channel 2. Kule pia utakutanana na mambo mengi sana ambayo yatakupa experience nyingine na kujua hatua ambazo ziko zinaendelea ni hatua zipi. So ukitembelea Baraka1 TV Channel 2 mambo yatakuwa ni mazuri vile vile. Usisahau tu kwamba kushare na kusubscribe pia it's very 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 important. So ukifanya hivyo na kuwa ni jambo la maana. Na operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Na as I told you guys, tunaingia kwenye step nyingine ambayo baada ya step ya maenvelope hivi tutaanza tutakuwa na step ya kwenda naacha unga na envelope vile vile. So tutakuwa tuko tunafanya, so we are trying to do our best. So we are trying to do what we can do. Unajua tumechukua system kwamba kamba, jinsi kamba zipo nyingi, tutaenda tutakuwa tunapita kamba moja, tunaacha unga pale, tunaacha envelope kamba, tunaacha unga envelope kamba, unga envelope kamba, unga envelope. Hii tutafika kwa makao makuu kule, tunaenda acha mizigo mikubwa. So hivyo ndio sisi tutakuwa tunafanya. So nafikiri muda ukifika ni hizi siku mbili mbili tu hapa tutaanza hizo harakati. So tunahitaji support yenu, ushirikiano wenu ili tuweze kupiga hiyo hatua. Na nafikiri pia ni muhimu sana kujiunga na Baraka1 TV membership ambayo inasaidia kuweza kuchangia pia B1 TV. Kama unavyojua kwamba nyinyi ndio watu ambao mnatupa go ahead, ambao mnatupa nguvu, mnatupa nguvu sana. So tunahitaji sana uwepo wenu, tunahitaji ushirikiano wenu, ni jambo la maana sana ndugu zetu, tusiweze kuangushana, tuweze kubebana ili twende wote kwa pamoja na tupige hatua kubwa, tufike mbele zaidi. Sasa bila kuchelewa chelewa, mbona wanasema ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Tuanze na taarifa hizi hapa. Hizi taarifa kutoka maeneo ya Nyangezi. Tulisema tokea jana mapigano yalianza tokea juzi, ambako mzee William Amuri Yakutumba alitoa oda. Oda ilikuwa ni kwamba jamani, mnipigie simu kwamba tuko Bukavu. Unasikia? Mnipigie simu kwamba tuko Bukavu. Foka Mike shuka hivi, Maisha shuka hivi, vijana wa CMPCC wakapanda hivi, wakaenda kukianzisha moto kule. So moto ulikuwa ni mkali sana Nyangezi. Moto ulikuwa ni mkubwa sana Nyangezi. Magaidi wakaishiwa, wakakimbia kimbia mu manyumba za bandugu yao. Idayari kwa watu wenye walinitumia mpaka maadresi. Maadresi za manyumba zenye wanakimbilia kimbilia kule. Yo, msijali, nishawaambia vyote deja. Hii habari ishaenda deja kule ku front. Unaona? Kwa hiyo yote mwenye anajua kwamba alikimbilia mnyumba ni RDF, yule atakamatwa. Kuna sehemu ambako ni sehemu maalum sana za wakimbizi za Wanyarwanda kwenye wanaweza kukimbilia, wako na ndugu zao kule. Sasa kule kote ambako walikuwa wanakimbilia, tayari watu wamekwisha kufanya fanya, na kuna wale watu ambao walikuwa wanatumika na RDF pale pia, na wao wale pia wameshughulikiwa na wote wamekimbia. Unajua, ndio maana niko nawaambia ndugu zangu, hawa jamaa ni watu ambao wako wanapita, hawawezi kuja sehemu wanaodanganya na nyinyi mnakubali, mnakaa kwanza kutumika nao. Wale watapita. Na waonea huruma sana wale ambao wa Burkumesi wa Bukavu, sau chef de quartier wa Chiriri mwenye iko naanza kuwatafuta wa vijana kuanza kuwawisha, sawa jamaa Pomba Solution kina Kanjo, wako naanza kuwisha watu. Nyinyi wote kuna mwakilishi wetu ambaye yuko Bukavu hivi iko menase, iko nafuatiliwa na kina Kanjo na jamaa mmoja hivi naye anaitwa jina na sahau.
ambao wanapanga wamue. Ushaelewa? So ananiambia wewe na mimi kuna watu wananifuatilia huku kwa sababu ya kusimama kutetea taifa. Kaambia endelea kupambana kutetea taifa, lakini kuwa makini sana. So watu kama hao ambao wako wanatumika na M23 juu ya kuwa track Wakongomani, au sio watu wa kuacha salama. Na ndio hicho ambacho pia Nyangezi nafikiri kitakwenda kukamilika. So magaidi wamekimbia Nyangezi na Nyangezi imerudi yote mu mikono ya FARDC pamoja na Wazalendo. Kikubwa ambacho niko nawaambia ni kwamba pale Nyangezi sio tu kwamba kuna wazalendo wa mchezo mchezo, hapana. CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba iko pale Nyangezi. Na ndo pia ni profite hiyo kazi kusema kwamba mzee William Yakutumba hakufa. Sababu kuna watu ambao walitoa hizi habari. Na kuna mtu pia aliniambia hizi habari, nikamwambia hapana, mbona mimi sina hizo habari? Nikamwambia ndio hivyo, ikabidi nitoke niende mpaka kule kufro. Nikafika pale nikaona mambo ni sawa. Unaelewa? Mambo ni sawa, mambo iko sawa. Mzee yuko pale, watu wako pale. Kaambia bwana, mimi natoka kule sehemu, mbona sasa na mimi nimesikia kuna ka video kamoja hivi kako kana biko na kapartage, watu wako wanalia sasa. Watu wanalia wasemi fulani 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 fulani, ni kilio tu wasema huu wabembe wako wanalia mzee alikufa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni tu ni paniki tu yenye haina mantiki. Mzee William Yakutumba je, amefariki? Ni uongo. Yuko vizuri na hii operation ya Nyangezi alisimamia vizuri, aliongoza vizuri na unaona resite zake. Na punde si muda si mrefu nafikiri kwenye taarifa zetu za habari za moto asubuhi nitawakujieni na exclusive moja kubwa, Mungu akisaidia. Ya nitawaleteni kitu kimoja kikubwa ambacho tutakuwa tumefanya kule na mzee. Na so itakuwa ni mambo moja amazing sana. Kwa hiyo ndugu zangu, habari hizi za kuambiwa ambiwa sio habari sahihi, na unaambiwa kwamba akili maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Jiongeze pia. Sio mtu anakuletea habari na unaanza kupanikia. Tunajua kwamba maadui wako wanatengeneza njia mbalimbali ili kuweza kutugawanya, na ile inakuwa ni kuweza kutengeneza sifa mbovu ili waweze kutupata, na ile zile panic ndio zinafanya tunapotezana confiance. Sasa hatutakiwi kuweza kupoteza uaminifu kati yetu kama vile wazalendo. So lazima tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kupigania taifa letu. Kwa hiyo kwa upande wa Nyangezi na operation ambayo imefanyika pale chini ya uongozi wa ndugu yetu, baba yetu, mzee wetu William Amuri Yakutumba, imekuwa ikoni kubwa na imeweza kuleta mafanikio mpaka sasa hivi. Nyangezi iko anda waza waza. Tunaelewana? Na msishangae kesho kesho yake mkanikuta niko Nyangezi pale. So itakuwa iko ni hivyo. Nafikiri kitu kingine ambacho tunagusie ni Walikale. Walikale nako mapigano yako yanaendelea. Sina uhakika zaidi, lakini inaweza kuwa vizuri, inaweza kusemekana mpaka ifike jioni. Nitakuja na habari mpya kuhusu Walikale. Walikale inaweza kawa imechukuliwa na waza waza. Yeah. Unaona? Inaweza kuwa imechukuliwa na waza waza, lakini sija confirm. Ndio maana nawaambia kwamba mpaka ifike jioni ama ifike mpaka ifike jioni nafikiri nitakuwa niko na full muzuka na full data kutokana na Walikale. Lakini Walikale kuko kunapitikana mashambulizi kila kukicha. Magaidi baada ya kuweza kuangushwa kwa ile ndege ambayo ilikuwa inawaletea chakula, ni hasara kubwa sana ambao wao wamepata. Wamepata hasara moja kubwa, na silaha zao nyingi zimeweza kubomolewa, kuharibiwa, vifaa vyao vingi vimeharibiwa. Sasa wanajikuta kwamba chakula kinawaishia, silaha zinawaishia, watu pia wanawaishia. Katika hizi mashambulizi ya hapa za hapa wiki wiki, unaambiwa viongozi wa ngazi za juu 30 wa RDF wamepoteza maisha. Viongozi 30. Nikisema kiongozi nasema jenerali, kanali, meja. 30 ndio wamepoteza maisha.
Jiulize hii hasara ni hasara kubwa kiasi gani? Ni hasara moja kubwa sana. Kwa mantiki hiyo, wazalendo ile system yenye niko nawaambia, wanakuja wanapiga papa papa papa, wanatwanga wasenke, wanajiretire. Basi wakitoa senke idadi iko inaongezeka ama inapungua? Inapungua. Kesho wanakuja ti ti ti, wanatwanga d, wanarudia. Tuseme kama walikuwa 20, mshatoa kwambie 5, mnatoa d, mnatoa 7, kunabakia 13. Kesho yake wanakuja papa papa, wanapiga watatu, wanarudia, wanabakia nefu. Unaona? Siku atakuja sasa ni kupiga wote na wanadhibiti. So hili ni mbinu. Ndio maana nikwambia vita inaomba mbinu na mikakati. Unaona? Mbinu na mikakati. Kwa hiyo tu ile kitendo yenye watu wamoja wako wanafanya kuwalaumu waza waza, mkuye njooni mtusaidie, tunahangaika, tunateseka, fanyeni hivyo mje mtusaidie Bukavu, Goma, sijui Walikale, Minova, wapi. Yeah, hizo habari ziko zinafika na viongozi wanajua haya mambo na ziko zinashughulikiwa. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu, cha kufanya ni kuweza kutulia. Mnatuliza mukali, mnatuliza pressure, mambo tenda sawa. Kwa hiyo Walikale na yenyewe imeshinda katika mapigano kuanzia tarehe 31 ni kupiga piga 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 na RDF wanaishiwa. Unajua hao wenzetu ni watoto wa mama, eh? Ni watoto ambao ni watu ambao wako na ni wako soft soft sana, line line hivi. Kwa hiyo wao kuweza kuresist kunjala ni shida. Lakini sie ewa ni kitu njaa, tunaresist. Jana nilikuwa Runingu. Sasa nilikuwa napita Runingu. Pale kuko ba FARDC. Na ile FARDC wale vijana wetu wa Gepari wale ambao walikuwa wanasemema fujo fujo wakipita wanapora wanaiba, wale. Sasa mzee mmoja yuko na miaka zaidi ya 50 ndani ya jeshi. Ananiambia bwana, unaona si arme Kongolese, si ba Kongole, tuko foro bwana. Huko unapewa kikombe ya mchele ukule panda 4 jours. Mais uko bien? Uko bien, morale uko pale pale, lakini hawa wenzetu ya wale hawezi fanya hata siku moja hawayakula. Mais sisi tunafanya hata 10 jours hatukuli. Mais tuko na morale na tunapiga vita tunapigana. Achana na awali sasa, ndugu zetu wazalendo wale wanapiganaga na likopa mfuko. Unajua likopa? Mtu iko na likopa mfuko, iko na kikwanga mfuko. Mimi atapigana vita pale mpaka unasema hapana, hii ni kitu kingine. Sasa hawa magaidi wa M23 wao kulingana na mazingira yao kuwa mabovu, njaa inawatesa kiasi kwamba Walikale watakwenda kuipoteza. Ukiachana na upande wa Walikale, tukichukulia pia upande wa Masisi, FARDC wameweza kuwapa macho na kuangalia kazi ambayo waza waza wako wanafanya. So waza waza Masisi wameweza kuwatwanga magaidi na hivyo kufanikiwa kuangusha drone ya magaidi, na imekuwa ni tuseme ni furaha kwetu, maana kuangusha drone sempa mwende. Na hizi ni drone zenye gharama kubwa. Inasemekana hizi drone ziko na bei kubwa na ziko na gharama kubwa vile vile. Kwa hiyo kitendo hiki kinawapa sifa kubwa wazalendo na kuzidi kufanya kwamba kuonekana kazi ambayo iko nafanyika sio kazi ya mzaa, ni kazi kubwa na ni kazi ambayo inahitaji ushirikiano na support wa hali ya juu. Unaona bwana. Kwa hiyo na hapo ni kazi yetu hapo kwa Masisi. Masisi nayo pia system yetu ni ile ile. Piga toka, piga toka, piga toka, piga toka. Ile piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, poof.
Tunapiga Masisi kwa encercle pia. Masisi inazungukwa yote na wazalendo. Na yenyewe siku mbili siku tatu utasikia tu Masisi inarudi mikono ya wazalendo. Yote inawezekana. Ndio maana naambia ndani ya hizi siku kadhaa hizi ambazo tu tunaenda, mambo yako yanaenda yanabadilika sana. Wazalendo wako determine avec ile coordination moja ambayo imewekwa ya wazalendo ya kuongoza vita, imeweza kufungua wazalendo na kuwafanya waweze kuelewa kwamba kazi ambayo wako wanafanya ni kazi ya ushirikiano, ni kazi ya kitaifa, na wako na ulazima wa kupigana kwa ajili ya taifa. Unaona, kwa mantiki hiyo kwamba muda wowote mtasikia Masisi Centre pia iko mu mikono ya FARDC na wazalendo, kwa sababu tokea juzi wazalendo wako wanaingia mpaka Masisi Centre kwenyewe, wanapiga wanapiga wanatoka. Unaona, kwa maana hiyo kwamba adui hana nguvu. Nguvu za adui ni za kuhesabu kwa vidole, hana nguvu, hana uwezo tena. Ile ambayo walikuwa wanakuja nayo imetoweka. Kwa hiyo adui hana nguvu. Kazi kubwa sasa ambayo iko ni kwa sisi kuweza kuwa support vijana wetu, tuwa support wazalendo, tuwape encouragement, tuwape motisha ili waweze kusonga mbele zaidi na zaidi. So haya ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kufanya kwa pamoja ili tuweze kuleta hili swala likae sehemu moja. So big up sana kwa wote ambao mko pamoja na Baraka1 TV. Nafikiri tunashukuru sana na ni jambo la heri kuendelea kuisikiliza B1 TV.